Kabisa hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu, damu ya ushindi, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu yatuosha, damu yatuponya, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Tunapaswa tuone thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Thamani yake ni kubwa sana ya msalaba wa Yesu. Na mambo yote tunayokutana nayo tunayawakilisha kwenye msalaba kuelekea kwake. Na tunapohitaji chochote, yeye alisema kwa kupitia yeye tutamuona Baba. Haleluya. Ni maagizo ambayo ameyatoa Bwana wetu Yesu Kristo, na akatupa neema ambayo kwamba kinywa chako hicho kina mamlaka. Kinywa chako kina mamlaka, na mkononi mwako kuna uweza na nguvu za Mungu. Upanga aliyousema hakusema kuweka kwenye mguu, alisema utakuwa kinywani mwako katika neno na mkononi mwako mkono wa kuume, ambalo ni neno la Mungu. Ukisoma Waefeso sura ya 6. Yesu alieleza vizuri. Ukisoma Yohana 14:13. Kuna aliyeshika maji tu kwa sababu amesema tuje na maji. Kuna aliyeshika maji akijua haya maji yatafanya chochote kile kupitia neno. Kwa hiyo tunaposema kuomba, kukemea, kufanyaje, kuna anayekuja amesindikiza pili, twende leo. Kuna anayekuja mama kunogenda tuende nani? Kuna anayekuja kwa sababu ya malengo kwamba naenda nyumbani kwa Baba kupokea ahadi zangu ili Mungu atimize. Yohana 14:13. Hayo maji uliyoshika unapaswa ujue kwamba anamaanisha nini. Yohana 14:13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Emmanuel.
Mkiomba neno kwa jina langu nitalifanya. Ina maana huyu mtu amejikomiti tayari. Haleluya. Amejikomiti tayari. Na tunapokutana na ishara, miujiza, maajabu, uweza, vipo kutuzongezea imani yetu isipotee. Biblia imejaa matendo makuu ambayo Yesu aliyatenda au mitume au manabii wa kina Elia waliyatenda, ili sisi kutujenga imani yetu isianguke. Au kuandika mwanamke mwenye kutoka damu, Luka ngapi, Marko 5, alimgusa mtu akapona damu. Wanayaweka hayo kuonyesha kwamba Yesu alitenda, anatenda na atatenda tena. Ukisoma Yohana tena 20:30, Biblia inasema hivi, hebu sikia maneno ana Mungu. Basi kuna ishara nyingi nyingi alizofanya Yesu mbele za wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Mstari 31 anasema hivi, makanisa mengi anasema maajabu yalishapitwa, ishara hawana Mungu ndani mwao. Sikia mstari 31 anasema hivi, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Zimeandikwa ili tuweze kujengwa imani. Na amefanya mengi, yangeandikwa yote ulimwengu vitabu visingeweza. Kwa hiyo Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Maji hayo yanenee wewe kinywa chako, yaongelee wewe kwenye kinywa chako. Mara amesema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, na mkimwomba Baba lolote lile nitalifanya. Sasa naenda kukusaidia na mimi kusogeza kwenye msalaba. Fungua chupa. Baba usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, angalia Yohana 14:12 inatujenga tukikuamini. Mstari wa 13 na 14 unasema tukiomba chochote kwako Bwana utatutendea. Tumeinua maji haya, asante Jehova. Tukiamini neno hili tutaenda kuomba, litakuwa na uzima na uhai ndani mwake na nuru. Baba Mtakatifu mwenye nguvu, ni ishara, maajabu, miujiza inayotendeka kwa jina la Yesu yatufanya sisi tuamini zaidi na tutegemee zaidi. Bwana Yesu uliyekuwepo upo, utazidi kuwepo. Naenda kuamuru maji hayo kwa neno la Roho Mtakatifu, yawe mwanga wa Roho Mtakatifu na nuru ya Roho Mtakatifu, yafufue vilivyokufa, yakomboe vilivyochukuliwa na kuibiwa, giza liwe nuru, kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu uliye nuru. Baba mwenye nguvu Jehova, achilia nguvu yako kwenye maji hayo, achilia uweza wako katika maji hayo. Kama ulivyotenga maji na nchi kavu, ukatenga maji na mbingu, ndivyo tenge dhambi zetu kupitia maji hayo. Mikosi, nuksi, araana, mafarakano na madhaifu ya aina yote yale yaamuliwa kuondoka kupitia maji hayo kwa jina la Yesu Nazareti. Roho Baba, katika Mwanzo sura ya kwanza ulitoa juu ya maji, ndio kaanza kuumba kwa neno. Nami natuma neno, Roho uliyetoa juu ya maji hayo, tenda maajabu, ishara, miujiza popote pale maji yatakapomwagika, uwezo wako Bwana Yesu uonekane. Asante Yesu, maajabu yako yaonekane na nguvu yako ishuke katika jina la Yesu. Kilichofungwa kifunguliwe, kilichoharibiwa kitengenezeke, kilichokufa kifufuliwe kwa jina la Yesu Nazareti. Mwanga usambae. Asante Yesu. Amsha chupa yako. Mwanga usambae, mwanga usambae, mwanga usambae, mwanga usambae kwa jina la Yesu Nazareti. Palipokuwa giza, kupitia maji hayo iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru katika jina la Yesu. Shamba lisilozalisha mazao yaliyofungwa, mifugo isiyotaga au kuzaa, maji hayo yawe nuru kwenye shamba lako, maji hayo yawe nuru kwenye shamba lako, maji hayo yawe nuru katika mifugo yako kwa jina la Yesu Nazareti. Wanasema hapa hakuna, Kwa jina la Yesu Nazareti. Sema Yesu, nakuamini. Maji yaliyotoka ubavuni na kwenye mkono, angalia, sema nakunywa na mimi nitakasike. Kunywa, kunywa. Maji nenda kwenye figo, maji nenda chini ya bahari, maji nenda ziwani. Unapoyanywa popote ulipofungwa au unapoumwa, paende kuachiliwa kwa jina la Yesu. Mungu wa Waebrania uliyekuwepo upo utazidi kuwepo. Nimesimama katika lango lako la ufalme wa mbinguni, mahali ambapo Mungu unashuka unajidhihirisha kwa ishara, maajabu na miujiza na uponyaji. Jehova Mungu uliye hai, nyosha mkono wako Baba, utende mahali hapo unapoonekana. Hakuna mtu aliyetoka nyumbani Mungu kuja kusikiliza historia yako. Watu wamekuja kusikiliza uweza wako na nguvu zako na kuyaona matendo yako makuu. Jehova, ulimpa mwanao naye akatupa sisi. Utakalofunga hapa duniani nafungwa mbinguni, na utakalofungua hapa nafunguliwa mbinguni. Nanyosha mkono huu kuitakasa sadaka hiyo, nikiomba mkono wako Baba wa rehema uguse kila mtu haja ya moyo wake, wewe ujue mioyo ya watu. Usitupungukie wala kutuacha. Endelea Mungu kujidhihirisha, utukuzwe kila kabila na kila taifa. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tuachiliwe kwa jina la Yesu kupitia maji hayo. Na kama kuna uchawi au sumu, flush out kupitia maji hayo. Kilichokuwa giza, kilichokuwa kimefungwa, kilichokuwa kimeharibika, kibadilike, kipone kwa jina la Yesu. Kuna maji, kuna maji, kuna maji, kuna maji, kuna maji. Naona kansa inakimbia, naona UTI inaondoka, naona malaria inaondoka, naona asthma inaondoka, naona pumu inaondoka, naona HIV inaondoka, naona mifarakano inaondoka, roho ya hasira inaondoka, kiu ya pombe inaondoka, kiu ya bangi inaondoka, kiu ya ulevi wote ule nakemea kwa jina la Yesu kupitia maji hayo. Asante Baba, asante Yawe. Roho ya kuharibu shule, roho ya kuharibu shule, roho za mafarakano, roho za typhoid, roho za UTI, roho ya malaria, vidonda vya tumbo, vyote hivyo vinaondolewa kwa jina la Yesu Nazareti. Kuna maji taratibu, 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 taratibu. Kama umefungwa na chuma ulete, tuna endelea kunywa maji taratibu, endelea kunywa maji taratibu, endelea kunywa maji taratibu, endelea kunywa maji taratibu. Baba, kuna waliofungwa chini ya bahari, kuna waliofungwa chini ya ziwa, kuna waliofungwa kwenye chumba, kuna waliofungwa maendeleo, kuna waliofungwa ndoa, waliosema hataolewa, kuna wenye kuharibikiwa maendeleo yamekufa. Kunywa na yatuma kwenye figo, kwenye ini, kwenye athima, kwenye koo, yanaenda kuvuta kutoa nje. Mikosi na nuksi, mikosi na nuksi, uchawi, nyama za kula za wachawi usiku, mafarakano, maagano yote yale, bye bye. Asante Yesu. Nikwambie, toa chupa yako, uko huru, uko huru, uko huru. Mshangilie Bwana. Tukae wana wa Mungu. Haleluya. Emmanuel, Mungu.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru, miujiza tunaona, uponyaji unafanyika. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Jina la Yesu naamuru